Of course, Mr. Bombay ni kipindi ambacho nakutambulisha muda huu kwa wewe ambaye unatufuatilia muda huu na kutupata vizuri, yani sawia kabisa. Hichi ni kipindi ambacho utajipatia stori mbalimbali kutoka India. Nitakuchukua na kupeleka mpaka Bombay kule ambapo mapenzi yamezaliwa, kule kwa kina Sharukh Khan. Jina langu naitwa Ermas na hii ni Manara TV. Asante kwa kuendelea kuichagua Manara TV, na hapa utajipatia burudani ya uhakika kabisa kutoka India, sehemu zote kutoka India. Basi lazima tutakita katika filamu, katika mitindo na katika habari zote za masuperstar kutoka India. Basi sehemu pekee ni Mr. Bombay, utajipatia stori zote hapa. Leo katika kurasa ya kwanza ya Mr. Bombay nitakujuza movie zilizodumu kwa muda mrefu kwenye kumbi mbalimbali za sinema India. Umepata kusikia movie mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sokoni, ama umepata kusikia filamu ambazo zimekuwa zikifanya vibaya katika mauzo kutokana na kuwa na bajeti mbovu na vitu kama hivyo. Lakini leo nitakufahamisha kuhusiana na movie ambazo zilidumu kwa muda mrefu katika majumba mbalimbali ya sinema nchini India. Filamu kwa jina la Dilwale Dulhania Le Jayenge, yani kwa tafsiri ya Kiswahili, kila mwenye moyo wa kupenda ndiye atakayemchukua bibi harusi. Hii ndio filamu ambayo imekaa kwa muda mrefu kabisa katika kumbi mbalimbali za sinema. Yani filamu hii imekaa kwa wiki 1000, yani takriban miaka 20 katika kumbi mbalimbali za sinema. Filamu hii imeandikwa na kuongozwa na Aditya Chopra chini ya mtayarishaji Yash Chopra na kuigizwa na nyota wa filamu ambaye anajiita King of Lovey-Dovey Sharukh Khan akiwa na Kajol. Baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana katika filamu hii zimeandikwa na mtunzi wa nyimbo anayejulikana kwa jina la Jatin Lalit. Licha ya kuwa ni movie iliyokamata namba 1 kwenye movie zenye hadhi za juu soko la India, lakini movie hii mwaka 1995 ndo filamu ambayo ilichukua tuzo nyingi na pia kuwa ni miongoni mwa filamu bora kwa muda wote. Na kitu pekee ambacho unatakiwa ukifahamu kuhusiana na filamu hii ya Dilwale ni kwamba filamu hii ilitrendi ama ilivuma katika majumba mbalimbali ya sinema kwa wiki 1000 ambayo ni takriban miaka 20, na bado filamu hii inaendelea kufanya vizuri katika majumba mbalimbali ya filamu, kwa maana ya kwamba filamu hii siku ya Valentine ilizinduliwa tena mwaka huu na kuifanya filamu hii kuwa moja ya filamu ambazo zinapendwa na watu wengi na zimeendelea kufanya vizuri katika mauzo ya filamu nchini India. Unataka kujua ni filamu gani nyingine ambazo zimeendelea kufanya vizuri nchini India? Na kusii endelea kubaki nasi katika kipindi chetu cha Mr. Bombay, maana hapa ndo sehemu pekee utakapojipatia filamu, stori zote kutoka India, celebrity wote kutoka India, stori zao utazipata hapa. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikuulize, filamu hii ya Dilwale umepata kuitizama mara ngapi ama umepata kuirudia rudia mara ngapi? Usisite kutuandikia kupitia comment. Jina langu naitwa Ermas na hii ni Manara TV. Asante kwa kuendelea kuichagua Mr. Bombay. Mpaka wakati mwingine.